Jina naitwa Athumani Mohamed, natokea Dodoma.
Ndio. Ndio.
Nimeingia tangia juzi hapa.
Ulikuja ulikuwa na tatizo gani?
Tatizo nasumbuliwa na tumbo na miaka 4.
Miaka 4 tumbo.
Miaka 4 tumbo. Nilikuwa naendesha, naharisha na kutapika.
Ndio. Oh.
Kwa hiyo kiasi kwamba nimejaribu kutumia madawa yote hospitali, nimepima vipimo vyote, ikawa hakuna kinachoendelea. Na sasa ndivyoona kwamba nasikia mtumishi wa Mwenyezi Mungu amekuja Singida.
Ndio.
Nikasema siwezi kubaki, ngoja
Nije kwa sababu nakuja kwa Mungu.
nije moja kwa moja na moyo mmoja nimuone mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
Ukaja.
Nikaja moja kwa moja mpaka hapa.
Sawa.
Kwa hiyo tatizo la tumbo hilo na miaka 4 na ulegevu ndani ya miguu, nimejaribu kupima vipimo vyote, wakaja wakaniambia kwamba na tatizo moja kwenye paja, kwamba mshipa wa mguu umetanuka, kwa hiyo hausafirishi damu kushuka chini. Kwa hiyo ikawa tatizo hilo ikawa limenisumbua, miguu ikawa imevimba sana. Kwa hiyo kiasi kwamba kuvaa viatu ilikuwa siwezi, na kiasi kwamba miguu ilikuwa imevimba kama vile papai unavyoona, papai unavyobonyeza basi linazama, kidole kinazama kabisa.
Oh.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejitahidi kutumia kwenda makanisani na nini, lakini mpaka sasa hivi nashukuru naendelea vizuri. Sasa niliposikia kwamba umekuja, nikasema hapana, siwezi kubaki, ngoja nijitahidi niende moja kwa moja.
Sasa walimekuja na tukafanya maombi.
Tumefanya jana, tumekuja hapa jana hiyo nikaona kwa dalili fulani ilikuwa imenijia baada ya machozi kunitoka, baada wakati ulikuwa naomba ibada hapa, nafanya ibada hapa, basi machozi yakanitoka sana, huwa na hasira sana.
Nini kimetokea tumboni? Ndio. Ndio. Oh.
Lakini jana hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, kama baada ya maombi kupita hapa, nimerudi nyumbani, nimelala salama, nimeamka salama, zile hasira ikawa sijaziona tena. Nashukuru sana.
Mpe Yesu makofi kabisa. Oh. Wewe jaribu kufikiri, na anasema imemsumbua tatizo la tumbo miaka 4.
Miaka 4.
Miaka 4.
Miaka 4.
Oh. Mungu ni wa wote wenye mwili. Hebu sema Mungu ni wa wote wenye mwili. Aliyemhudumia hapa ni Sumbe au ni Mungu?
Ni Mungu.
Nenda na uzima huu ndugu yangu, hali hii isitokee tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe Yesu makofi. Utarudi nyumbani ukiwa na furaha na ukafanikiwe. Amen.